Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Harmonize pamoja na bwana Salam Sharaf almaarufu kama Sallam SK, ambaye pia ni meneja wa Diamond Platnumz, lakini miongoni mwa watu ambao wanaunda bodi ya wakurugenzi wa Wasafi Limited, bodi ya wakurugenzi wa Wasafi Media, ambao kama unafahamu kwamba ni meneja pia wa wasanii wengine kutoka pale Wasafi, ni miongoni mwa watu ambao wanaisimamia WCB kwa ujumla. Sasa Sallam SK amekuja kuthibitisha kwamba Harmonize hayupo WCB, moyo wa Harmonize haupo WCB, lakini kimkataba Harmonize still ni msanii wa WCB, lakini katika moyo wake kabisa amesema hayupo WCB, na tayari Harmonize ameshaweza kutuma barua ya kuvunja mkataba wa kuweza kujiengua WCB na kuweza kuendelea na mambo yake, lakini wao kama WCB wamesema watakaa kikao ili kuweza kutathmini na kuangalia namna gani wanaweza kumruhusu, lakini baraka zote kutoka WCB zimeshamruhusu Harmonize kuondoka na kwenda kufanya mambo yake nje ya WCB. Sasa lile ambalo watu lilikuwa wanasema kwamba lisemwalo lipo kama alipo laja, hatimaye limetimia. Maneno yamekuwa ni mengi sana katika mitandao, tuko tunaona baadhi ya vitendo ambavyo Harmonize anafanya, watu wanasema kwamba huyu atakuwa ameondoka WCB, wengine wanasema kawaida tu bwana, hizo ni drama, wanatengeneza trending, wanatengeneza kiki ili kuweza kuendelea kuwa katika trending, ili watu waendelee kufuatilia show yao ya Wasafi Festival. Kila mtu anazungumza lake. Lakini sasa tayari Sallam SK ameweza kuelezea na kusema kwamba kwa moyo wa Harmonize haupo WCB hata kidogo, lakini kimkataba still ni msanii wa WCB. Unaelewa nini ukisikia hivyo? Unajua kwa haraka haraka mtu anaweza kusema amemaanisha iko WCB lakini bado mambo labda moyo umekuwaje. Hapana, kwa mujibu wa Sallam SK amesema kwamba tayari Harmonize ameshatuma barua ya kuweza kuvunja mkataba wake kuweza kuondoka WCB, lakini wao kama bodi ya wakurugenzi wanasubiri kupata muda mzuri wa kuweza kukaa kuangalia kile ambacho kinaendelea na kumruhusu kama anaondoka, lakini tayari wameshampa baraka. Kama ambavyo unafahamu na kile WCB au Wasafi Limited wana kile kipindi chao kinakwenda kwa jina la Block 89. Katika kile kipindi wamekuwa wakialika watu mbalimbali ambao wanaenda kufanya pale interview, na leo ilikuwa ni siku ya kuzungumza. Salam Sharaf alikuwa na interview pale, amezungumza vitu vingi sana Sallam SK, lakini miongoni mwa maswali ambayo alikuwa akiulizwa ni kuhusiana na ukweli wa Harmonize kuendelea kubaki WCB au Harmonize ameondoka WCB, kwa sababu tukifuatilia katika biography yake ametoa ile signed under WCB, lakini ukirejea katika wasanii wote wa Wasafi wana lile neno pale sign under WCB kwamba wamesainiwa chini ya WCB, wapo chini ya WCB, lakini Harmonize sasa hivi ametoa na pale inaonekana at WCB for life. It means kwamba ni team WCB lakini si msanii tena wa WCB. Ni story ambayo tumekuwa tukikuletea, tumewahi kuileta katika YouTube channel yetu hii, lakini unasema Tuma naye muongo bwana, huyu Tuma naye mbea. Lakini wanasema kwamba lisemwalo lipo kama alipo laja. Salamu alipoulizwa kwamba kuhusiana na Harmonize akajibu kwamba Harmonize ndani ya moyo wake hayupo WCB, lakini kimkataba bado yupo WCB. Na akaendelea kuzungumza akasema kwamba kwa sasa moyo wake haupo WCB na amekwisha andika barua ya kuterminate mkataba wake na kampuni. Kwa sasa tunasubiri tukae wote kama bodi ili tumruhusu kisheria kujiengua. Ameyathibitisha hayo meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK, ambaye pia ni meneja wa WCB All kama ambavyo unafahamu. Sasa hichi kitu ambacho amekizungumza Salam kimekuja wakati ambao ni kweli watu walikuwa wanayazungumza sana, lakini kuna faida na hasara pia za Harmonize kuondoka WCB. Nitakuja nikae nikwambie baadhi ya vitu ambavyo vikitokea kweli ameshaondoka, lakini hapo baadaye watu wamekuwa wakivitazama sana kwa mlengo wa tofauti. Ila twende mbele turudi nyuma, siku zote mtoto anapozaliwa na wazazi itafikia wakati atahitaji kwenda kujitegemea. So Ni wakati sahihi pia kwa Harmonize kuona kama ameamua kukua na ameona amekuwa mkubwa, basi aweze kwenda kujitegemea. Kila mtu amekuwa akisema lake kwa upande wake, kila mtu amekuwa akizungumza lake kwa upande wake, lakini kwa mujibu wa Salam Sharaf ambaye tunamfahamu kama Sallam SK, manager wa WCB, amethibitisha hilo siku ya leo na kusema kwamba tayari Harmonize ameshaandika barua ya kuweza kuvunja mkataba na WCB na kuweza kwenda kuendeleza maisha yake huko kwingine. Tunafahamu kwamba Harmonize ana Konde Gang na ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaleta mtafaruku sana, watu kusema kwamba yani kama uko chini ya WCB why Konde Gang? Kama uko chini ya WCB kwa nini tunakuwa tunaona kuna kitu kinaitwa Konde Gang, tunaona magari pia yameandikwa Konde Gang, tunaona una mreta Q Chief alafu WCB hawamsupport hata kidogo, na Harmonize amefanya ile project yake ambayo inakwenda kwa jina la The Return of Q Chillah, lakini hatukuona WCB wameisupport hata kidogo, na ameweza kuirani yeye kama ambavyo unafahamu, amefanya ngoma collab mbalimbali na Q Chillah, lakini ameweza kusimamia baadhi ya collab za Q Chillah kama vile ile ambayo alifanya na Eddy Kenzo kutoka kule nchini Uganda, na zote unaona pia zipo chini ya Harmonize. Lakini sasa haya yote watu walikuwa wakijiuliza inakuwaje, yanaendaje, kama ni kweli hivi bado upo WCB, mbona hatuoni Diamond Platnumz akiposti? Mbona hatuoni hata katika peji za WCB wakiweza kusupport hii kitu? Kumbe ni kweli Harmonize tayari ameshaondoka WCB, lakini ni vile tu management bado haijakaa kile kikao cha kuweza kumruhusu, ila tayari ameshaandika mkataba wake na amesema moyo wa Harmonize haupo WCB kwa mujibu wa Salam Sharaf. Tukizungumzia upande wa Konde Gang, ni tulikuwa tunaona anaweka ile hashtag pia katika picha zake, Konde Gang, Konde Gang, Konde Boy, Konde Boy, lakini hatimaye tukaja tukaiona Konde Gang kwa vitendo. Alianza kwa kuweza kutengeneza ngoma, tukaona amemleta Q Chillah, lakini mbali na hilo tuliona hata magari limeandikwa Konde Gang. Nakumbuka kwenye ile Wasafi Festival ya Mwanza, Wasafi wanatembea na magari yao kila mkoa wanaoenda, na gari lao limeandikwa Wasafi Festival 2019, lakini gari ambalo kuja nayo Harmonize Mwanza ilikuwa imeandikwa Konde Gang. Watu wakasema kwa nini? Na nakumbuka tulifanya interview na Diamond kama unakumbuka pale Mwanza, tukamuuliza vipi unachukuliaje hili swala la Harmonize kuja na gari imeandikwa Konde Gang, ndo tayari ameshaondoka WCB. Lile swali kwa Diamond lilionekana kama si zuri pia, na hata kujibu kwake ni kama hakujibu kwa kufurahi. It means kwamba ile kitu ilikuwa inamuumiza sana kuona Harmonize anaondoka, kwa sababu kama ambavyo tumekwambia kuna faida na hasara pia. Kuna kwa WCB pia kuna kuwa kama kuna kitu fulani kinapungua. Nikwambie tu kweli hili, hata watu wengi wamekuwa wakilizungumza, kuna kama kitu fulani hivi kinapungua kuondoka kwake. Kwa hiyo kuna muda mwingine inakuwa ni kama vile itawaumiza wao kama WCB kuona kijana tumemkuza, tumemtoa mbali, alafu mbona inakuwa hivi tena? Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Sasa kuna kitu kimoja ambacho Salam pia ameweza kukitolea ufafanuzi, akasema kwamba Wasafi Festival hatuna matabaka, hatukupenda Harmonize kuja na basi lake, tunaomba msamaha. Narudia tena, Wasafi Festival hatuna matabaka, hatukupenda Harmonize kuja na basi lake, tunaomba msamaha. Imekuwa ni kauli ya Salam Sharaf ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz, ni meneja wa WCB, anasema kwamba Wasafi Festival hawana matabaka, kwa hiyo hawakupenda Harmonize alivyoenda na lile gari la Konde Gang. Kwa hiyo kile kitendo kiliwaumiza, na ndio maana tunaona pia hata Diamond hakujibu vizuri lile swali, kama alijibu kwa hasira hivi na kama yaani hakupenda kuulizwa lile swali. Kwa hiyo tunaona kabisa kumbe hii kitu ndani ya WCB inawaumiza sana, na ilikuwa inawaumiza kuona Harmonize ametokea Rock City na gari yake ambayo imeandikwa Konde Gang, akati wasanii wengine walienda na gari ambazo zimeandikwa Wasafi Festival. Kwa hiyo rasmi Harmonize ameondoka WCB. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea chini ya pazia, tutazidi kuyafahamu. Endelea kuwa na sisi, usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele ukawe kwanza kupata hizi taarifa tukishakuletea. Lakini mbali na hilo pia amekuwa akizungumza vitu vingi sana, akasema kwamba hivi karibuni Harmonize amefanya surprise nyingi sana bila uongozi kujua, misingi ya ofisi itafuatwa. Hivi karibuni Harmonize amefanya surprise nyingi sana bila uongozi kujua, misingi ya ofisi itafuatwa. Hichi kitu ambacho amekizungumza pia hapa kina maana kubwa sana. Ukifuatilia pia hata hizi mambo za show ya The Return of Q Chillah, kuona Q Chief amerekodi ngoma, Tunaona ngoma za Q Chief zimekuwa nyingi na Harmonize amekuwa akizisupport, ameshirikiana naye pia, kama ile ngoma ya Mabu Remix ni ngoma ya Q Chief aliifanya kitambo, lakini Harmonize wamekuja kushirikiana na Q Chillah na amekuwa video vixen, amekuwa mle ndani, mpenzi wake amekuwa video vixen katika ile ngoma. Sasa kama umefuatilia vizuri unaona hichi kitu kinatokea hapa. Lakini Salam pia amesema kwamba hivi karibuni Harmonize amefanya surprise nyingi sana bila uongozi kujua na misingi ya ofisi itafuatwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo alikuwa anafanya bila WCB kuweza kutoa zile blessing, kutoa baraka kwamba unataka kumsupport Q Chillah, it's okay, unamsupport sawa, haina shida, lakini sisi tu tunafahamu kuna 1, 2 na 3. Lakini Harmonize alifanya vile, it means kwamba hakuweza kuwafahamisha WCB. Wameshtukia, wanaona labda ngoma za Q Chillah nini na nini bila WCB kufahamu. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo wanasema kwamba kama uongozi lazima utakaa na sheria zitafuatwa, na alikuwa anafanya vyote hivi akiwa bado yupo katika mwamvuli wa WCB, kwa sababu unapoandika barua ya kuvunja mkataba, barua inapokuwa bado haijajibiwa, sidhani kama mkataba wako unakuwa umevunjika mpaka pale ambapo barua itajibiwa kwamba yes, tumeridhia uweze kuondoka WCB. Lakini amesema wao wana baraka zote zile, wanambariki, hawana kinyongo kiasi hicho ambacho watu wanafikiria. Amesema wanambariki, itokee kama anaondoka haina shida, yeye aondoke tu. Lakini mwisho siku taarifa ndio hiyo rasmi, Harmonize hayupo WCB kwa mujibu wa Salam Sharaf almaarufu kama Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz. Wao kama Wasafi wana baraka zote na wanambariki, lakini misingi ya ofisi itafuatwa. Kitu kikubwa ambacho pia amekizungumzia, anasema Wasafi Festival haina matabaka hata kidogo. Hawakupenda kabisa kumuona Harmonize ameenda na basi lake ambalo linafahamika kama Konde Gang, na hali ya kuwa wao mabasi yao yameandikwa Wasafi Festival. Da! Mambo ni mengi, muda hautoshi. Tuendelee tu kunywa supu, nyama tutazikuta chini. Hii ni issue sensitive sana kwa kutazama katika biashara ya muziki. Kuna baadhi ya mambo tunaona kama yataendelea kutokea hapo mbele. Tuliona pia kama unakumbuka Diamond alivyoenda katika kuperform katika ile show ya One African Music Festival. Harmonize alitakiwa pia aende, lakini ilionekana visa yake imeisha. Kuna stories zilikuwa zinasemwa pale chini kwamba wameanza kumfungia vioo, wameanza kuziba baadhi ya riski za mbele huko, wameanza kubana baadhi ya connection. Watu wakanasema maneno tu bwana, si unaona ameenda kwa mama yake Diamond, kama anaondoka WCB angeendaje kwa Bi Sandra? Lakini kumbe kweli ameondoka WCB, lakini hatuamini kwamba kushindwa kusafiri kwenda New York kwa Harmonize kulisababishwa labda na Diamond kuziba riski. Ni kitu ambacho hakiwezi kuwa na maana kubwa kiasi hicho, lakini kwa hivi ambavyo vinaendelea, kila mtu atakuwa anaweza kujaza nafasi zilizokuwa zimeachwa wazi katika kichwa chake. Lakini kwa upande wa Harmonize tayari ameshaondoa ile sign under WCB, tunaona katika bio yake pale haipo. Kwa hiyo ilikuwa tu ni muda ambao unasubiriwa na Wasafi kuja kuweza kuconfirm hii issue. Watu wanasubiri tamko la Diamond. Unajua Wasafi ni kampuni, anaweza asizungumze CEO ambaye ni Diamond Platnumz, lakini akazungumza mtu mwingine. Mtu kama Salam ni meneja ambaye amepewa fursa ya kuzungumza masuala ya kiofisi, na kama mko mfuatiliaji mzuri, hata Harmonize alivyotaka kutoa ile Afro bongo yake, Afro pop, zile ngoma nne kama unakumbuka, kulikuwa kuna ngoma amemshirikisha Mr Eazi, kuna ngoma amemshirikisha Yemi Alade, kuna ngoma ambayo alifanya na Burna Boy na Diamond Platnumz ile Inama kama unakumbuka. Sallam SK ndiye alikuwa mzungumzaji sana wa zile ngoma, na hata alipokuwa Harmonize akitoa late na kusema tatoa ngoma siku fulani, tatoa ngoma siku fulani, afu anaahirisha, Sallam SK akaja kuomba radhi akasema jamani, tunaomba mtusamehe kwa ngoma za Harmonize, bado kuna mambo yanamalizika. Kwa hiyo ni msemaji wa kampuni ya Wasafi. Kwa kuona Salamu anasema it means kwamba ni kama vile amesema Diamond Platnumz, ni vile tu wanagawana majukumu. Hata katika kampuni nyingi huwezi kukuta managing director ndiye anakuwa mzungumzaji sana, mzungumzaji mkuu, na ndio maana unakuta kuna huyu amepewa cheo hichi, kuna huyu amepewa cheo hichi. Kwa hiyo huyu atasema hili na huyu atasema hili. It means kwamba kauli ya Salam Sharaf ni kauli ambayo inaenda kupigilia mstari tayari Harmonize hayupo WCB. Mengi yanakuja. Tuliona pia meneja wake alizungumza, meneja wa Harmonize yule mdada akasema kwamba hawezi kujibu ni kweli au ni hapana Harmonize ameondoka WCB. Ilikuwa ni kabla ya Salam kufanya interview. Kwa hiyo hata kile alichokijibu Salam amekuja kuclear. Akasema kwamba hawezi kujibu definitely kwamba ameondoka au hajaondoka, lakini hili swala lisichukuliwe katika in negative way, lichukuliwe katika positive, kwa sababu Fursa, ni riski pia, unaelewa eh? Kwa hiyo watu ile kusema kwamba ameondoka bwana, tutamunfollow, ameondoka sijui ni nani, kila mtu amekuwa akisema yake, lakini watu wakasema kwamba hata mtoto kijana anapokuwa katika familia inafikia wakati anahitaji kwenda kujitegemea ili aweze kuanzisha familia nyingine, na ukoo uzidi kukua kabisa, uzidi kutanuka na riski zizidi kuongezeka pia. Anaenda kuajiri vijana wengine, tunaona kama hivyo tayari anaenda kumsaidia Kiuchila, amemsaidia kutoa ngoma, video zote, na it means kwamba Konde Gang ikianza hata Kiuchila atakuwa chini ya Konde Gang. Kwa hiyo haya ambayo yanaendelea, wao wanasema wana baraka zote, wamempatia Harmonize baraka zote kabisa. Harmonize yuko huru. Yani kwa baraka kwa WCB kwamba wana kinyongo naye, hapana. Ila wao kama management watakaa kama bodi ya wakurugenzi wa WCB watakaa, wataangalia ni kweli umeomba maombi, umeandika barua ya kuvunja mkataba, na ni kweli labda ulikuwa umebakiza muda kadhaa wa kuvunja mkataba, kuna hichi na hichi na hichi, basi it's a blessing, unaweza ukaendelea na safari yako, ukaendelea na maisha yako ya Konde Gang, na tunakupa baraka. Kwa hiyo kuna upinzani mkubwa sana ambao unakuja Kings, Konde Gang, WCB na lebo zingine ambazo ziko. Kuna upinzani mkubwa sana unakuja, lakini ni kufanya tu ngoma nzuri, kufanya kazi nzuri ili watu wazidi kusupport na vitu vizidi kuwa vikubwa. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa wanamsupport Harmonize, waendelee kumsupport, wanamsupport WCB, waendelee kusupport. Lakini kwa mujibu wa Salam Sharaf almaarufu kama Salam SK amesema kwamba Harmonize moyo wake haupo WCB, ila mkataba wake bado una mlimit kuendelea kusimama WCB na watavunja mkataba. Ameomba ruksa ya kuvunja mkataba, wao watakaa watalifikiria hilo, alafu watakuja kutuambia. Tuna mengi ya kuendelea kukujuza. Endelea kuwa na sisi, usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele, utazidi kuyafahamu mengi. Mimi naitwa Tuma, endelea kusubscribe. Bye bye. Mradhi kwenye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.